Wapeni pole sana Wanabutiama na Wanavingunguti kwa ujumla kwa athari ambayo tunapata na mto. Ndugu zangu, athari hii ya mto ambayo tunaipata ni kwa sababu ya nature ya mito yote duniani. Moja ya jukumu letu sisi kama serikali ni kuwafanya watu wa Vingunguti, watu wa Butiama muishi kwa amani. Mheshimiwa Rais anataka nyinyi muishi kwa amani, lakini amani yenu inaondoka kutokana na nini? Na tabia ya mto. Yaani tabia ya nini? Ya mto ndio inayopunguzia nini amani ya watu wa Butiama na Vingunguti. Hivyo athari hizi ambazo tunazipata ni kwa sababu hiyo. Nini serikali ambayo imefanya? Kwa awamu ya kwanza, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amechukua kata zile mbili za mwanzo. Unatoka kutoka baharini unakuja kuchukua kata ya Jangwani na Mchikichini. Mkipita leo kwenye zile kata, nyumba nyingi zinavunjwa kwa sababu ule mto unaanza kujengwa kuanzia kule kwa kutumia nini? Concrete, ambapo utajengwa mpaka huku kwetu, lakini inaenda awamu kwa awamu. Hivyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua hiyo. Na hivi ninavyoongea saa hizi huko Jangwani huko nyumba zinafanyaje? Zinavunjwa ili kupisha zoezi la ujenzi uanze. Sasa kwetu sisi, wakati tunasubiri hatua zingine za pili ambazo serikali imechukua, iliwaleta wakandarasi kuona namna gani wanaweza kusaidia kuhamisha michanga ili kuweza kuruhusu mto upite katika hali ambayo mwanadamu anataka, sio mto wenyewe unavyotaka. Sasa kinachoonekana ni kwamba sisi wanadamu tunatengeneza kama tunavyoweka excavator zitoe, ziache njia. Mto ukija, maji yanatengeneza tabia yake yenyewe. Sasa na sisi kama binadamu lazima tuendelee kupambana nayo. Kwetu sisi tumepata athari hapa, lakini kwenye huu mto karibia mitaa yote, kata zote karibia 7 zote zimeathirika. Lakini hapa kwenu athari ni kubwa kubwa sana. Nyumba zilizoondoka ni nyingi, lakini sasa tunakwenda kuipoteza na nini? Na barabara. Kwa pamoja, Mheshimiwa Mstahiki hapa amesema wadau ambao wapo, kwa umoja wetu tunaanza shughuli hiyo leo. Ndio maana mnaiona excavator hii hapa chini. Tunaanza leo. Nimewatoa watu wa bonde hapa wakachukue viroba na vijana wenzangu wa hapa, hiyo hiyo fursa ya kwenda kuanza kupanga nini? Viroba. Tunapanga hapo mpaka tutakapofika hiyo level ya hapo juu kwa hatua ya mwanzo. Hatua ya pili baada ya kupanga hivyo viroba ni kuweka mawe, lakini pia na ile gabion ambayo imeanza kule, badala ya kule inaanza hapa ili kuanza kujenga kuzuia mmomonyoko huu ambao unaendelea kutoka kwenye kingo. Hiyo ni hatua ya muda mfupi, kwa maana tunaanza leo. Tunategemea ndani ya siku 3 tukipata vijana walioshiba vizuri. Kama mnawajua wako maeneo mengine, muwaalike. Tunategemea hapa viroba sio chini ya viroba 5,000 kuvifikia hapo. Tunategemea magari ya mchanga sio chini ya trip 30 kuweka hapa ili kuweza kurudisha hii hali, na tunaanza sasa hivi. Tumeelewana ndugu zangu? Lakini hatua za muda mrefu, alikuja hapa injinia mkuu wa TARURA, wanaangalia namna gani wanaweza wakatusaidia kwenye hili eneo kwa hatua kidogo ya muda mrefu, kuangalia kwenye kazi ambayo inafanyika kule mbele. Yaani wakati tunafanya kazi ile ya Jangwani, kuangalia namna gani tunaweza tukawasaidia watu hawa wa Vingunguti wakati ule zamu yao bado haijafika. Lakini naamini kwa spidi, kwa dhamira ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, si muda mrefu inakuja kata ya Mnyamani, Buguruni, Mnyamani na Vingunguti kwenye hii raundi inayofuata.
Na tunajivunia uwepo wako toka ulipokuja. Tumeona spidi ya mapato, lakini tumeona spidi ya maendeleo ya jiji letu, changamoto mbalimbali unavyozitatua, na leo hapa tutakukaribisha kwa ajili ya kutoa maelekezo, na ukasema kwamba sihitaji kikao hiki tukifanyie ofisi ya mtendaji kata. Kesi ya shamba inaamuliwa shamba. Kwa hiyo ukasema uje pale site ujionee na utoe maelekezo. Tunakushukuru sana. Tunakushukuru sana pamoja na DSO, kwa kweli mmefanya kazi kubwa nzuri sana.
Sasa bila kupoteza muda, wananchi hawa wana hamu sana kukusikiliza na wanakupenda sana, na wengi walikuwa wanaathirika sana. Wenye nyumba hizi wanajua muda wote nao nyumba zao zinaondoka, lakini natumaini utatoa maneno ya faraja yenye kuwafariji wananchi wetu. Tunakushukuru sana, na niwape pole wote ambao walipata na madhara yale ya mvua. Mungu awabarikini sana.